From beginning to the end, there's no place for
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu ambao mnaniona, mnanisikiza na ambao mnaniona mkiwa manyumbani mwenu ama mahali popote mlipo. Ninawakaribisha katika neno la Mungu la siku ya leo, ibada ya siku ya leo. Na ningetaka tuombe ili tukaweze kusikiza neno la Mungu pamoja. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, twanja mbele zako Mfalme, tukushukuru na kuhimidi jina lako takatifu asubuhi ya leo kwa wema wako na fadhili zako ambazo umemimina katika maisha yetu. Ninakushukuru Bwana kwa watazamaji wa neno hili lako na wasikilizaji wote ambao Bwana wanasikiza ujumbe wako kupitia mimi siku hii ya leo, na wakabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukaweze kunena na roho zetu, ukatakaze mawazo ya mioyo yetu, tukakubalike kwako, ili hata neno lako likakubalike kwa kila mmoja ambaye ataweza kulisikiza asubuhi ya leo. Mungu wetu, tunaomba kibali na naomba kibali chako tunapoenda kunena neno hili, wacha likawe msaada kwa kila mmoja ambaye atasikiza na utukufu ukawe kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, amen. Mtazamaji na msikilizaji wa neno hili la leo, nataka kusema jina langu ni Patrick Kirimi Njoka. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Presbyterian PCEA Laikipia Presbytery, Mbaragoi Tum, Nendeni area, na nimeokoka. Yesu ni Bwana Mwokozi, mlinzi na mhifadhi wa maisha yangu. Nina furaha kuleta ujumbe huu kwa watu wote ambao wananisikiza na hasa kwa waumini ambao nahudumia kule upande wa Mbaragoi, wakati huu ambao tunapitia katika hali nzito na changamoto nyingi katika dunia yote hii na zaidi sana huku kwetu Kenya. Ni vyema kujua ya kwamba mambo yanje yakiwa namna gani ama yanje kwa njia ipi, Mungu atabaki kuwa Mungu. Na haijalishi changamoto tunazopitia kwa muda kama huu, Mungu wetu bado ni Mungu na anaketi katika kiti cha enzi, anatujua vyema na anatufahamu vyema. Hivyo basi ningetaka kuleta ujumbe wa Bwana kupitia runinga hii, kwa sababu tunajua kwamba serikali imesema ya kwamba hatukubaliwi kwenda kanisani Sunday, lakini najua ujumbe huu utafikia watu wote na wengi watasaidika kupitia ujumbe huu wa runinga, na kila mmoja ambaye atasikiza ataweza kubarikiwa na kupata ujumbe kwa njia inayofaa. Niseme ya kwamba najua vizuri kwamba tuko katika msimu wa Easter, Good Friday ama Holy Week, ambao tunaongea mambo ya Yesu kusumbuliwa, kuchapwa na kusulubiwa msalabani. Hayo ndio mambo tuko ndani yake, lakini kwa wakati huu nilionelea ni kwamba ni vizuri tunene mambo machache kuhusu changamoto tunazopitia, kwa sababu haya ni mambo muhimu sana, hasa wakati huu wa janga la corona ambao umefanya nchi kuwa na joto kali sana. Ningetaka tusome neno kidogo kutoka kitabu cha Zaburi 40, Psalms 40 verse number 1 through 5. Nitasoma kwa Kiingereza ingawaje nitatafsiri. Psalms ama Psalm chapter 40 verse 1 through 5. I waited patiently for the Lord. He inclined to me and heard my cry. He drew me up from the pit of destruction, out of the miry bog, and set my feet upon a rock, making my steps acute. He put a new song in my mouth, a song of praise to our Lord. Many will see the fear and put their trust in the Lord. Blessed is the man who makes the Lord his trust, who does not turn to the proud, to those who go astray after a lie.
You have multiplied, O Lord my God, your wondrous deeds and your thoughts towards us. None can compare with you. I will proclaim and tell of them, yet they are more than can be told. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, nataka kunena machache kuhusu historia ya Daudi. Kama vile tunajua vizuri sana ni ya kwamba Daudi alikuwa kiongozi ambaye alitoka from a very humble background, ama alitoka katika hali ambayo ilikuwa chini sana katika maisha yake. Daudi alitolewa kwa akiwa kijana mdogo ambaye alikuwa anachunga mbuzi, ng'ombe na kondoo za baba yake, na ni kijana tu ambaye hakuwa anatarajiwa kuwa mfalme, lakini Mungu alimtumia kwa njia kuu katika uongozi wa Israeli, na ndiye kijana mmoja ama kiongozi mmoja ama mfalme mmoja wa wale ambao tunasoma kwa Biblia kwamba ni watu, ni viongozi ambao walitoka kutoka very humble background, na ni wale ambao wanajulikana kwa kazi njema sana waliofanya. Kwa hivyo Daudi alikuwa mmoja wa wale vijana ama wale wafalme ambao waliinuliwa na Mungu kufanya kazi ya huduma katika Israeli, na ni kijana ambaye alipitia katika hali nzito. Wakati mwingine alikuwa anapitia katika changamoto nyingi, na ni kijana ambaye alikuwa anatenda dhambi mara nyingi na anaondoka katika neno la Mungu, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ni kijana ambaye alikuwa anajirudia na alikuwa anatubu dhambi ambazo ametenda. Kwa hivyo katika uongozi wake alikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake, Mungu alimneemesha na akaweza kufaulu katika uongozi wake. Neno ambalo tumesoma, ningetaka kuguzia mambo matatu kwa kifupi. Wakati huu tunapitia katika hii hali ya janga hili la corona in Kenya na hata katika ulimwengu wote, ni wakati ambao tunapitia katika hali kama ile Daudi alipitia katika kitabu hiki cha Zaburi. Daudi alipitia katika hali nzito. Kuna changamoto nyingi alipitia kama vile nimesema hapo awali, lakini kijana huyu katika uongozi wake, wakati aliona vile mambo yanaendelea kuwa mazito na mabaya katika maisha yake na hali ikiwa ngumu katika maisha yake, alitumainia Mungu. Na ndipo sababu tumesoma ya kwamba Daudi alisema, nalimngojea Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikiza kilio changu. I waited patiently. Daudi alingojea Mungu na akawa na subira, akawa mtu ambaye ni wa kukaa na kungojea, patience. Watu wa Mungu, mahali tuko na mahali tumefika kama dunia na kama nchi yetu ya Kenya, ni wakati ambao sisi kama watu wa Mungu ambao tunajua Mungu, tuwe watu wa kusubiri, tuwe watu wa subira, people who are very patient. Kwa maana wakati huu mambo ni mazito, tumewekewa lockdown, hakuna kusafiri, keeping distance and all these things. Mambo haya yote ni ya maana kwa sababu serikali imechunguza ikaona ndio itatusaidia. Lakini katika hii hali ambayo wengine hata wamepoteza kazi zao, wengine hata kama wale watu ambao wanachunga huku Baragoi, wengi ni watu ambao ni wa kuchunga mbuzi zao watafungia kwa sababu hawatatembea. Lakini katika hiyo hali yote kuna kitu kimoja ambacho kitatusaidia na kilisaidia Daudi kungojea na kukaa na kusubiri Bwana atende mapenzi yake. Wakati tutakaa katika hali ya subira, when we wait upon the Lord and we are patiently waiting upon the Lord, Mungu wetu ni mwaminifu katika wakati huu na nyakati hizi. Tukikaa kama tumengojea Bwana na tunyamaze na tutulie, tuachilie Mungu maisha yetu, Mungu atatenda mambo makubwa, kwa sababu Daudi alingojea Mungu kwa subira. Alimngojea Mungu kwa subira, akakaa akangojea Mungu, Mungu akamgeukia na Mungu akasikiza kilio chake. It might take time, inaweza chukua muda kidogo, wiki zingine 2 ama 3 ama 4, lakini maombi yangu na my advice kwa washirika ni kwamba tungojee Bwana atende mapenzi yake katika maisha yetu. Tukae tu tukiwa tumesubiri na tutulie na tunyamaze na tujiachilie mikononi mwa Mungu ili Bwana aendelee kufanya kazi yake. Na tukikaa Tukimngojea Bwana kwa subira, Bwana anaenda kusikia maombi yetu. Maana kama siku ya leo ama siku ya jana tumeona namba imeendelea kupungua, imeendelea kurudi chini, na tunashukuru Mungu kwa sababu wale wamepatikana wakiwa wagonjwa ama wakiwa positive, namba imeendelea kupungua. Tunashukuru Mungu kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu anaendelea kusikia kilio na maombi ya watu wake. So katika hiyo hali tungojee. Jambo la pili ambalo ni jambo la maana sana ni kuomba Mungu msamaha. Watu wa Mungu hatujui mambo haya yametoka wapi na yamekuja kwa sababu gani. Mimi inawezekana labda ni sisi tumetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni sisi tumepungukiwa na neema ya Mungu kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kuonekana katika nchi yetu ya Kenya. Lakini katika hii hali, ukisoma kitabu cha 2 Samuel chapter 24 verse number 10, huyu Daudi tu ambaye tunaongea mambo yake hapa, alipoona vile ametenda dhambi katika uongozi wake na akaona watu wake wameuawa wengi, wengi wamepotea, alimrudia Mungu na akaomba msamaha. Sisi watu wa Mungu, wacheni tuangalie jinsi mambo yalivyo, tumrudie Mungu kwa kuomba msamaha. Na usikae ujitenge na watu wale wengine, kwa sababu if you are not affected, you are not infected, you are affected. Sasa wengine sisi wengi wetu ambao tuko katika dunia hii bado hatujagonjeka, lakini kwa sababu haya mambo na hili janga limeathiri watu wengi, ndiposa umekuta hata makanisa yamefungwa, mambo mengi yamesimama, kwa sababu sisi zote tumeathirika. Kwa hivyo hakuna mtu safe katika hili jambo. Inahitajika turudi kwa Bwana, tutubu dhambi zetu, tuungame dhambi za nchi yetu, tuungame dhambi zetu za watu wetu, za ukoo wetu, jamii yetu, nchi yetu, serikali yetu, viongozi wetu, tuungame dhambi zote ili Bwana akaweze kutuonea huruma, kwa sababu Daudi alipoungama dhambi zake kwa Mungu, ingawaje alikuwa amepitia katika hali ngumu ya mambo mazito na kutenda dhambi, Mungu alimhurumia na Mungu akamsikiza, akasikiza kilio chake na Mungu akamtenda makubwa. Kwa hivyo sisi watu wa Mungu inahitajika tutubu dhambi zetu, tutubu zile dhambi tunajua na zile hatujui. Jambo la tatu ambalo ningetaka kuguzia nikimalizia ni kwamba tuwe watu ambao tunamtumainia Mungu ama kumwaminia Mungu maisha yetu. We put our trust in the Lord. We put our hope and trust in the Lord. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Daudi alikaa akaweka tumaini lake. Akaweka tumaini lake kwa Mungu. Tumaini letu hatutaliweka kwa serikali. Serikali inafanya kazi nzuri na inatusaidia. But we cannot put our trust in the government. We cannot put our trust in our friends. Kama vile tumeambiwa anybody is a suspect kwa huu ugonjwa. Hawezi trust mtu yeyote. Kwa hivyo our hope and trust should be in the Lord. Tumaini letu na msaada wetu, kama vile Biblia inasema katika Zaburi 121, our trust, our hope, our help comes from the Lord. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu tunahitajika kumtumainia Bwana katika hali zote. Tuweke tumaini letu kwa Mungu. Watu wa Mungu, ni vizuri tuweke tumaini letu kwa Mungu tunapomngojea kwa subira na ili atende mapenzi yake, tunapoungama dhambi zetu kwake na tunapotumainia yeye, mambo makubwa yatatendeka na Mungu atasikiza maombi yetu, Mungu atasikia kilio chetu, Mungu atasikia kilio cha Wakenya na ataponya nchi yetu. Mimi niko na uhakika na niko na imani ya kwamba Mungu amesikia kilio chetu na anakuja kututoa katika hali ngumu, kama vile Daudi alimlilia Mungu akamtoa katika shimo kubwa. Hili janga ni shimo kubwa katika maisha yetu, but the Lord is faithful. Mungu wetu ni mwaminifu, atatutoa katika hili shimo, atatuweka juu na ataweka wimbo wa ushindi kama vile aliweka wimbo wa ushindi katika kinywa cha Daudi. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa, anaenda kutuondolea hili janga, anaendelea kutuondolea machozi ya kilio, atuwekee machozi ya furaha, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo Mungu atubariki na atusaidie kukaa katika hali ya kusubiri, kukaa katika hali ya kutubu, kukaa katika hali ya kumtumainia katika kila jambo, na Mungu ni mwaminifu, atatenda. Kwa sababu hata mwimbaji wa Mkikuyu mmoja aliimba akasema, Jehova wendo na ganduma ona kana kona kirima yuka kuingia irikanĩro iria rikanire na theru. Kwa hivyo haijalishi ni jambo gani linatendeka, Mungu haoni milima, haoni giza. Anapokuja kutimiza ahadi zake na watu wake, hakuna kitu kitamzuia. Kwa hivyo tuendelee kuomba Mungu na tuendelee kumtumainia na kumwamini ya kwamba anaenda kutenda mambo makubwa, na Mungu ni mwaminifu, ahadi zake ni za milele na amina. Bwana awabariki, na nitawaacha tu na kifungu kimoja cha wimbo wa Kikuyu, Tell the righteous it shall be well or it is well with them. Mwimbaji mmoja, kuna wimbo wa Kikuyu unanijenga sana, nitaimba tu chorus ya hiyo wimbo moja ambayo inanitia nguvu hata wakati kama huu, ambayo inasema ambia watakatifu mambo yatakuwa mazuri kwao. Ila yalio athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Kwa hivyo watu wa Mungu tujue ya kwamba mambo, nyakati za kumalizia mambo yatakuwa mazuri kuliko mwanzo. Mungu atusaidie, tujipe nguvu, tuendelee kuomba tukiwa hata manyumbani mwetu, tuendelee kutii sheria ya serikali na kutii sheria ya Mungu, na baadaye kuna wimbo mpya Mungu anaenda kuweka katika vinywa vyetu wa Kenya na Wakristo, na tutashukuru Mungu kwa yote ambayo atakuwa ametenda. Bwana wabariki na watakia Sunday njema ya baraka nyingi, na nawatakia wiki nzuri ambayo ina baraka nyingi. Na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Hakika tuna sababu ya kusema asante kwa kila jambo, maana wewe ni Mungu uketiaye katika kiti cha enzi, na katika kila jambo neno lako linatuambia tushukuru. Wakati huu Bwana, ninashukuru kwa yale yote yanatendeka katika dunia hii, maana imetendeka wewe ukijua. Na kwa sababu wewe ni Mungu, ombi letu na ombi langu ni kwamba ukaweze kusimama na nchi hii yetu ya Kenya, ukaweze kusikia maombi ya Wakenya ambao wanakulilia, maombi ya watakatifu ambao wako katika dunia hii na Kenya hii, ili ukaweze kutuondolea hili janga la ugonjwa huu Bwana. Wale ambao tayari wameathirika, tunaomba Mungu ukaharakishe uponyaji wao katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana wameachwa na marafiki zao kupitia kifo cha huu ugonjwa, tunaomba Bwana familia hizo ukasifariji na ukaendelee kuleta utulivu. Endelea kulinda serikali yetu, endelea kulinda askari ambao wanafanya kazi nzito hata hii ya curfew, kwa sababu hata hao they are very much exposed to this danger. Endelea kulinda madaktari wetu wauguzi ambao wanafanya kazi kubwa na nyingi, hata wale wanajaribu kutafuta dawa za ugonjwa huu. Mungu wetu aonekanie. Nchi yetu tunaiombea furaha na amani, na tunaomba hata kama wakati huu mambo yamekuwa mabaya, tunaamini ya kwamba yanaendelea kuwa mazuri. Utaondoa huu ugonjwa, kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha na maisha yatarudi nomo Bwana, na hata uchumi utaendelea kuimarika, maana wewe ni Mungu mweza mambo yote. Angalia nchi hii yetu ya Kenya, na kama dhambi zetu Bwana, mara tena tuomba utusamee, ili Bwana ukatuletee amani na ukatuondolee hili janga na ukatuletee furaha. Jina lako litaendelea kuhimidiwa na kutukuzwa. Endelea kubariki wapendwa wote ambao wamesikiza neno lako. Wacha hili neno likawape nguvu, wacha hili neno likaendelee kuwaweka wiki ingine wakiwa na furaha, wakiwa na amani na subira, maana wewe ni Mungu utendaye mapenzi yako katika maisha yetu. Tusikie Bwana, maana ni maombi ya imani kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.